Mrongo huko asilimia 53, iko chini sana. Nyaruzumbura kuna asilimia 62. Nafikiri mnaziona kwa sababu na kabrasha mnaziona. Kwa hiyo hapo ni kuanzia asilimia 80 mpaka mwisho wa asilimia 63 kadri ambavyo nimesema. Sasa labda nadhani lazima tuweke miundombinu namna bora ya kuhakikisha watoto wanaripoti shule, kwa sababu mwisho mwezi wa tatu. Sasa kama tunatoa hoja ni pamoja na hiyo hoja, tunafanyaje ili kuhakikisha watoto wanaripoti shule? Tumepata taarifa ya mwenyekiti na taarifa ya mkuu wa wilaya kwa maana ya hoja za jumla. Sasa nadhani tungepata mijadala, kama kuna hoja zinaweza zikaturahisishia hoja nyingine.
Mpaka sasa wanafunzi ambao wameripoti ni asilimia 67, lakini sisi tumekaa kama kata tukabaini changamoto na tatizo lipo kwenye kata yetu ambayo linapelekea wanafunzi wasiripoti kwa wakati. Tukagundua ni umbali uliopo, ni umbali mrefu uliopo kutoka shule ilipo na kule kwenye vijiji vya mwisho kama Ruramba, Kigorogoro na Kishada. Wanafunzi wanatembea umbali mrefu sana zaidi ya kilomita 15 kutoka kule Kishada kwenda hapo Bugumula Sekondari kwa ajili ya kupata elimu. Baada ya kubaini tatizo hilo, sisi kama kata tumejipanga tukatoa vyumba viwili vya madarasa kama mabweni ili wanafunzi wale waweze kuhamasisha wazazi wawalete hapo shuleni, wawe wanalala shuleni wakati tunaendelea na utaratibu mwingine. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Kwa hiyo natoa shime tu, twende tukashirikiane na serikali yetu, na sisi tushawaelekeza ili walau kuna ile kampeni kama ya Bugala ile, Bugala na kampeni yao, ama mtoto ama mzazi. Kama mzazi uleti mtoto basi utakuja kusoma wewe shuleni mpaka mwanao atakapofanya nini, atakapopatikana. Japokuwa mazingira yanatofautiana, lakini nafikiri tunahitaji kujiunga ili tuwapongeze wenzetu walioongoza kata gani na shule gani, shule ya Chitwe. Tuwapongeze sana na wenzetu wa chini huku wapambane ili walau tufikie yale malengo ambayo tunatamani kuyafikia.
Lakini huu mkakati wa watoto kwenda shuleni, waheshimiwa wajumbe, nadhani tusijadili sana, ni mkakati, ni utaratibu kwamba sasa tuweke comment kwamba kule, kwa sababu viongozi wapo na ninyi madiwani, twendeni kuhamasisha watoto wote waende shule. Hizi asilimia 53 maana yake nusu ya watoto hawajaripoti. Hizi asilimia 60, 62, 60, 50 na ngapi, watoto nusu hawako shule. Sasa tukiacha, maana yake tutazalisha shida. Sasa tarehe 1 mwezi, mwisho wa mwezi huu umeisha. Kufika tarehe 15 mwezi wa 3, hizi asilimia ambazo ziko chini, mkurugenzi, pambana na walimu, wape taarifa, wape barua, wahakikishe, kwa sababu watoto ambao hawajaripoti wanawajua. Sasa kama kuna watoto wameenda shule binafsi hawajulikani, lakini asilimia kubwa watoto iko chini. Kwa hiyo kufika tarehe 15, baraza leo liazimie kwamba kufika tarehe 15 watoto wote wao wameenda shule. Na nadhani vyombo viseme yani kule tunachosema kwamba tunawaambia watu wa Kyerwa, wananchi na wazazi, kama mzazi hajampeleka mtoto shule, maana yake hatua za kisheria kwa maana hiyo zitachukuliwa. Sawa sawa, waheshimiwa, tunakubaliana.